Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Mchezo wananchi wamechukia, wananchi wamekasirika, wananchi wanataka ushindi na mabao mengi, wananchi wamechoka na kibao kimoko. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji leo katika uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 12:30 za jioni, tayari tumeshakinasa, na hiki ndio kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, ikiwa kocha mkuu Miguel Gamondi amekasirika kweli kweli, anataka Young Africans ile ya msimu uliopita, unakuja unachukua tano unatembea zako golini kama kawaida. Djigui Diarra mdaka mishale anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula, huku beki wa kushoto akiwa ni Chadrack Boka Isaka Mayday Mayday. Lakini kwa upande wa beki wa kati kama kawaida Dickson Job sambamba na Ibrahim Amadi Baka Varane huyu. Lakini kwa upande wa viungo wa kati wawili, namba 6 na namba 8 kama kawaida Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Pia hawa wanatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo wa Young Africans wakihitaji ushindi wa mabao mengi ili kuipa furaha timu yao ambayo hivi karibuni imekuwa ikisakamwa sakamwa kulingana na ushindi mchache wa mabao ambao wamekuwa wakiupata. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Pacome Zouzoua anarejea katika kikosi cha Yanga mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita, akichukua winga mmoja pamoja na Maxi Mpia Nzengeli akitarajiwa kuchukua winga moja kwa maana namba 7 na namba 11. Clatous Chota Chama leo hii anatarajiwa kuanzia mbao ndefu benchini akimpisha Pacome Zouzoua katika mchezo wa leo hii. Kwa hiyo namba 7 anatarajiwa kucheza Maxi Mpia Nzengeli na namba 11 akitarajiwa kucheza Pacome Zouzoua, huku namba 10 Stephane Aziz Ki, Yanga msimu uliopita inaanza katika kikosi cha leo, huku katika upande wa washambuliaji wa kati Clement Mzize anatarajiwa kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube katika kikosi cha leo ambacho Young Africans inatarajiwa kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Kocha Miguel Gamondi anatarajiwa kumwanzisha Clement Mzize badala ya Prince Mpumelelo Dube kulingana na aina ya uchezaji wa Pamba Jiji. Wachezaji wengi wa Pamba Jiji wakiwa na vimo virefu, wakiwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa nguvu, lakini pia na kuzuia golini kwao. Hivyo kocha anatarajiwa kumwanzisha Clement Mzize ambaye pia ana nguvu za kupambana, lakini pia vile vile ya kuforce, tofauti na Prince Mpumelelo Dube. Kwa upande wa Pacome Zouzoua, yeye kama kawaida anatarajiwa kuwa kilainishi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri pale katikati mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya KMC Pacome Zouzoua kukosekana, leo hii anatarajia kuanza. Ukiangalia kikosi cha Young Africans kinachoanza leo, mchezaji ambaye alikuwa hayupo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu uliopita ni Chadrack Boka Isaka Mayday Mayday peke yake. Tofauti na hapo kikosi kilichoanza chote hicho ni kile kikosi ambacho kilikuwa kinaanza msimu uliopita na kilikuwa kikiipa ushindi mkubwa zaidi Young Africans kama kawaida. Ngoja nikutajie moja kwa moja kikosi: namba 1 Djigui Diarra, 2 Yao Kouassi Attohoula, 3 Chadrack Boka Isaka Isaka Mayday Mayday, 4 Dickson Job, 5 Ibrahim Hamadi Baka, 6 Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya, 9 Clement Mzize, 10 Stephane Aziz Ki na namba 11 akitarajiwa kuwa Pacome Zouzoua. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, Jean Othos Baleke anatarajiwa kukaa mbao ndefu, lakini bila kumsahau Clatous Chota Chama, Duke Abuya, wote benchi, Kibwana Ali Shomari, Dennis Nkane hawa pia benchi, Abutwalibu Msheli golikipa huyu namba 2 naye anatarajiwa kuwa pale benchini kuhakikisha kwamba kama Djigui Diarra atapata maseke maseke basi na yeye atakuwa anakuja kumalizia kazi. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pia anatarajiwa kuwepo benchini. Hivyo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo ni hicho hapo. Mwananchi unatarajiwa comment hapo matokeo ya timu yenu ya leo yatakuwaje na magoli yatafungwa na nani? Dondosha comment yako hapo. Hii ni Spoga Online. Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga dhidi ya Pamba Jiji. Mchezo wananchi wamechukia, wananchi wamekasirika, wananchi wanataka ushindi na mabao mengi, wananchi wamechoka na kibao kimoko. E bwana, kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo dhidi ya Pamba Jiji leo katika uwanja wa Chamazi Complex majira ya saa 12:30 za jioni, tayari tumeshakinasa, na hiki ndio kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, ikiwa kocha mkuu Miguel Gamondi amekasirika kweli kweli, anataka Young Africans ile ya msimu uliopita, unakuja unachukua tano unatembea zako golini kama kawaida. Djigui Diarra mdaka mishale anatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo, beki wa kulia Yao Kouassi Attohoula, huku beki wa kushoto akiwa ni Chadrack Boka Isaka Mayday Mayday. Lakini kwa upande wa beki wa kati kama kawaida Dickson Job sambamba na Ibrahim Amadi Baka Varane huyu. Lakini kwa upande wa viungo wa kati wawili namba 6 na namba 8 kama kawaida Khalid Aucho pamoja na Mudathir Yahya. Pia hao wanatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo, ikiwa ni mchezo wa Young Africans wakihitaji ushindi wa mabao mengi ili kuipa furaha timu yao ambayo hivi karibuni imekuwa ikisakamwa sakamwa kulingana na ushindi mchache wa mabao ambao wamekuwa wakiupata. Kwa upande wa mawinga kushoto na kulia, Pacome Zouzoua anarejea katika kikosi cha Yanga mara baada ya kukosekana katika mchezo uliopita, akichukua winga mmoja pamoja na Maxi Mpia Nzengeli akitarajiwa kuchukua winga moja kwa maana namba 7 na namba 11. Clatous Chota Chama leo hii anatarajiwa kuanzia mbao ndefu benchini akimpisha Pacome Zouzoua katika mchezo wa leo hii. Kwa hiyo namba 7 anatarajiwa kucheza Maxi Mpia Nzengeli na namba 11 akitarajiwa kucheza Pacome Zouzoua, huku namba 10 Stephane Aziz Ki Yanga msimu uliopita inaanza katika kikosi cha leo, huku katika upande wa washambuliaji wa kati Clement Mzize anatarajiwa kuchukua nafasi ya Prince Mpumelelo Dube katika kikosi cha leo ambacho Young Africans inatarajiwa kucheza dhidi ya Pamba Jiji. Kocha Miguel Gamondi anatarajiwa kumwanzisha Clement Mzize badala ya Prince Mpumelelo Dube kulingana na aina ya uchezaji wa Pamba Jiji. Wachezaji wengi wa Pamba Jiji wakiwa na vimo virefu, wakiwa na uwezo mkubwa wa kucheza mpira wa nguvu, lakini pia na kuzuia golini kwao. Hivyo kocha anatarajiwa kumwanzisha Clement Mzize ambaye pia ana nguvu za kupambana, lakini pia vile vile ya kuforce tofauti na Prince Mpumelelo Dube. Kwa upande wa Pacome Zouzoua, yeye kama kawaida anatarajiwa kuwa kilainishi kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri pale katikati. Mara baada ya mchezo uliopita dhidi ya KMC Pacome Zouzoua kukosekana, leo hii anatarajia kuanza. Ukiangalia kikosi cha Young Africans kinachoanza leo, mchezaji ambaye alikuwa hayupo katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans katika msimu uliopita ni Chadrack Boka Isaka Mayday Mayday peke yake. Tofauti na hapo kikosi kilichoanza chote hicho ni kile kikosi ambacho kilikuwa kinaanza msimu uliopita na kilikuwa kikiipa ushindi mkubwa zaidi Young Africans kama kawaida. Ngoja nikutajie moja kwa moja kikosi: namba 1 Djigui Diarra, 2 Yao Kouassi Attohoula, 3 Chadrack Boka Isaka Isaka Mayday Mayday, 4 Dickson Job, 5 Ibrahim Hamadi Bacca, 6 Khalid Aucho, 7 Maxi Mpia Nzengeli, 8 Mudathir Yahya, 9 Clement Mzize, 10 Stephane Aziz Ki na namba 11 akitarajiwa kuwa Pacome Zouzoua. Kwa upande wa wachezaji wa akiba, Jean Othos Baleke anatarajiwa kukaa mbao ndefu, lakini bila kumsahau Clatous Chota Chama, Duke Abuya, wote benchi, Kibwana Ali Shomari, Dennis Nkane hawa pia benchi, Abu Twalibu Msheli golikipa huyu namba 2 naye anatarajiwa kuwa pale benchini kuhakikisha kwamba kama Djigui Diarra atapata maseke maseke basi na yeye atakuwa anakuja kumalizia kazi. Captain Bakari Nondo Mwamnyeto pia anatarajiwa kuwepo benchini. Hivyo kikosi cha Dar es Salaam Africans kinachotarajiwa kuanza katika mchezo wa leo ni hicho hapo. Mwananchi, unatarajiwa comment hapo matokeo ya timu yenu ya leo yatakuwaje, na magoli yatafungwa na nani? Dondosha comment yako hapo. Hii ni Spoga Online.